Naam, tuko hapa kama watetezi wa haki kusimama na familia ya Dennis Ringa, kijana mdogo sana wa miaka 14 peke yake ambaye alipigwa risasi usiku wa kuamkia tarehe 1 Januari. Ni jambo la kufadhaisha kuonesha kwamba wale polisi ambao walikuwa hapo na walipiga hiyo risasi, nia yao ilikuwa ni moja tu, kuua. Na ni jambo ambalo huwezi kusema hawakujua, kwa sababu mtoto wa miaka 14, mtu yoyote akimuona atajua kwamba huyu ni mtoto. Lakini wakaendelea bado, wakafyatua risasi na hivi sasa Dennis hayupo tena. And we want to say this very clearly kwamba here in Kenya we have a police service that does not respect the sanctity of life. They kill with impunity because their seniors encourage them to kill Kenyans. This is something we cannot allow to happen or to continue happening in Kenya. Tunasema kwamba tumechoka na haya mauaji ya kiholela ya kila siku yanayotekelezwa na polisi. Polisi ambao wanafaa kulinda maisha, leo hii wao ndio wanageuka kufyatua risasi kuua hata watoto. Kijana mdogo sana ambaye hata result ya KPSEA hajapokea, lakini leo amepotezwa maisha yake. Kwa hivyo kwetu ni kusema kwamba tunataka kuona haraka iwezekanavyo haki iweze kutendeka. Wale maafisa ambao walihusika kwa hili tendo wanajulikana, washikwe mara moja, wawekwe korokoroni. Hatutakubali hatua nyingine yoyote ikiwa sio hao polisi kushikwa na kuwekwa korokoroni. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha kwamba IPOA, who have the responsibility of following up on police excesses, they do their job and they make sure that justice is done for Dennis. Justice for Dennis!
Kwa majina najulikana kama Nancy Kwekwe Mbaga. Na nasikia uchungu kwa kupoteza huyu mtoto wangu venye alikuwa ana celebrate hii New Year. Ilikuwa saa 6 za usiku nilipokutana na yeye kule, hata mimi tulikuwa pamoja wakati akisherehekea kupigwa mizinga, pia yeye alikuwa akichoma baruti. Badala hiyo saa 6 mimi nikarudi zangu nyumbani kuja pumzika, maanake nilikuwa nimetoka kazini late. Kuja pumzika hivi muda si muda nikajaitwa kwamba mtoto wangu amepigwa risasi. Amefanya nini mtoto wangu? Amefanya nini mwanangu? Ameuliwa na nani? Amepigwa risasi. Ah, imekuwaje? Na hata mwanangu si mwizi, havuti, hachongi. Mtoto wangu si mchokozi, mtoto wangu ni mtulivu. Mtoto mdogo huyu wa class 6. Kwa nini anadhulumika hivi? Anapigwa risasi tu. Afadhali angempiga hata ya mguu, ningemuuguza hiyo mguu nikajua mtoto wangu yuko hai. Kwa nini anamuua direct? Serikali tafadhali ingilia kati. Nitetee serikali tafadhali. Nahitaji msaada wako kupoteza mwanangu mimi. Bila
Ilipofikia usiku wa kuamkia leo, ikabidi sasa walikuwa yuko na wenzake. Wale wenzake kuna polisi wawili walikuwa wametoka hiyo area ya juu, ya chini wanapanda juu. Wakaona wale vijana wamelala pale. Walikuwa vijana sita. Kulingana na wale vijana sita walikuwa pale, huyu ambaye amepigwa risasi Deno anasoma tu hapo Utange na ni class 6 amemaliza mwaka jana. Sasa kulingana vile wenzake walikuwa wanatoroka, huyo akawa bado ameshikwa na ule usingizi, hakuweza kuamka kwa haraka. Alipoamka kwa haraka, wenzake wakawa wako distance. Kuna yule mdogo mkubwa wake akabidi akamuita, "Deno, Deno, njoo." Hasa vile kadri anavyoenda akawa huyu polisi mmoja alikuwa amevaa sare, mmoja alikuwa amevaa raia. Sasa katika huyu ambaye alikuwa amevaa raia, yeye ndo alikuwa yuko na pikipiki. Huyu mwingine ndo alikuwa amevaa hiyo sare ya polisi, yeye ndo amempiga risasi akaanguka. Kadri vile anavyoenda, wakabidi wakageuza gari pikipiki, wakaenda na saidi nyingine. Kwa hivyo si naomba serikali ichukulie kati, ikae na ukakamavu. Mimi naomba na naomba tena, Serikali ifanye juhudi chini kabla Jumatatu, hata ninapoenda kufanya postmortem.
Jina langu naitwa Steve Mamongo Dena. Na mimi hapa mnaponiona ama pale ambapo unanisikia hii sauti hii, kwa kweli nina uchungu zaidi. Hili tukio limetokea kwangu. Hao watoto wamechezea pale kwangu. Huu usiku wakati huu hiyo shughuli imeisha, hiyo Happy New imeisha. Hao watoto nimeona tukio huyu jamaa kabisa kaja hapo dirishani hapa kashuti hiyo bunduki yake hapo dirishani kwangu. Kwa kweli iliniuma sana na sikujua huyo mtoto, maana alishuti kupitia huo mkono mwingine huko, sikujua amemshuti nani. Lakini kusikia hiyo mlio wa risasi kutoka, mimi kwenda kufuatilia hiyo siku, hakukuwa na mtu yoyote nje, nilikuwa peke yangu na mvua inanyesha. Kwa kweli yani kama tukio mlilofanya sio vizuri, na uchungu wa mzazi anajua ni mchungu wa mwana anajua ni mzazi. Ha? Inaniuma sana kwa kweli, inaniuma sana, ambayo si sawa kabisa, sio sawa. Sisi tulikuwa tumejua kwamba Krismasi na Happy New Year tutasherekea. Kumbe kwa tutakuja omboleza ama tutakuja tutaanza kulia hapa, tuanza kuninio kweli. Inatuuma sana. Inatuuma sana. Huyu hapa ni babake mtoto, ni rafiki yangu. Ni kama damu kwangu. Mbizi mtoto unaenda pata mtoto amesink kwa maji mvua, yani na matope hapo chini. Alafu jamaa zinakimbia huku anatukana. Surely polisi unatukana ngumbwa huyu. Twende zetu nguruwe tushamaliza. Kweli surely, kwani sisi wanadamu ama tukuja lindwa wanyama sisi? Nguruwe kweli sisi?